Leo tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema ampokeaye nabii naye ampokeaye mwenye haki. Mwenye kumpokea nabii na mwenye kumpokea mwenye haki. Tufungue kwa maandiko ikusudi yaweze kutufanulia maana ya kichwa hiki. Tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 10 mstari wa 40. Mathayo 10:40 anasema kuanzia mstari wa 40 anasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia haitampotea kamwe thawabu yake.
Amen.
Tumeona hicho kichwa kinachotuambia ni ujumbe tunaopata moja kwa moja. Nianze na kufafanua ujumbe. Kile unachokipokea, kile unacho chagua ndicho unachopewa na thawabu yake.
Amina.
Unaweza kusema achaguae mali na utajiri atapata thawabu ya mali na utajiri. Ngoja nikwambie, thawabu ya mali na utajiri sio thawabu nzuri. Lakini twende katika haya ambayo amesema Yesu Kristo mwenyewe. Anasema kuna watu wawili, wote ni watumishi wa Mungu. Anasema yeye atakayempokea nabii akasikia mahubiri yake akakubaliana na huduma yake kwa sababu anajua ni nabii, atakachokipata ni thawabu ya nabii. Lakini yeyote atakayempokea mwenye haki atakachopata ni thawabu ya mwenye haki.
Amina.
Haya ni machaguo mawili tofauti. Of course kwa upendo kwa kimungu ingetakiwa tuchague vyote viwili. Kija nabii wa Mungu tunampokea. Kija mwenye haki wa Mungu tunampokea. Lakini anataka kutulinga. Ni kama kwenye Luka vile vile. Luka pale 10 mwishoni, mstari kama hii ya Luka 10, kulikuwa kuna maumbo wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Mariamu, mwingine alikuwa anaitwa Martha. Mariamu yeye alichagua tu kitu kimoja, lakini vile vitu vingine navyo angevichagua havikuwa vibaya. Akachagua kusikia neno la Kristo. Na Kristo akamsifia. Huyo mwingine akafanya ukaribisho, akanaa meza, akaenda jikoni, akahangaika, akafanya nini. Vile vitu havikuwa vibaya isipokuwa angeweka kwenye utaratibu. Okay, Yesu akafika, wakamkaribisha, wakimjua kwamba ni mtu wa neno, wakalisikia neno. Baada ya kuwa amemaliza maneno yake akasema, sasa mzee, hebu pumzika, ongea na ndugu yako Lazaro. Alafu tufanye nini? Maana Lazaro alikuwa hajafa huyo. Huko mlango wa 10 Lazaro anakufa mbele kidogo. Baadaye tupe muda tukakuandalie na meza. Lakini ikitulazimu kuchagua, Mungu wetu na huduma ya neno la Mungu ni tabia, ina tabia ya kuchagua chagua. Anasema, je, ninyi si mimi niliyewachagua mimi? Maana wengine sikuwachukua. Mungu ni Mungu. Mungu na huduma yake na neno lake ina tabia ya kuchagua chagua, ni tabia za kimungu. Na anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 na sehemu nyingine karibu na hiyo milango 30, 29 na 32 huko kote huko. Mungu anasema, jamani, nimewawekeeni vitu viwili, nimewawekee uzima na mauti, chagueni kimoja wapo. Akasema nimewawekea baraka na laana, chagueni kimoja wapo. Wewe kwambie kuna laana ziko mbele zetu, watu wana tabia za kuchagua hizo, wanaacha nyingine. Hivi wewe kwambie mtu anapoamua maisha yake yawe ya pombe na kunywa, sio aina fulani ya kalana akajichagulia? Ndio. Anasema nimewawekea. Haya, Nuhu nenda kasome mlango kitabu cha Mwanzo, mlango wa 9. Nuhu alienda kalewa, akalala uchi wa mbwa. Mtumishi wa Mungu mzuri tu. Nataka kuonyesha kwamba mwili unakosea sana. Hata kama roho zetu zimeokolewa. Mwanae Hamu Akaenda akamchungulia. Jamaa inaonekana nilikuwa na roho wa Mungu hata nikilala ninagundua wanaopita pita. Anambia, "Hey, ulichokifanya mjukuu wako utakayemzaa atakuwa anaitwa Kanani, atalaaniwa, atakuwa mtumishi wa watu wote. Mtu wa chini kabisa." Wewe mwambie pombe ile ilileta laana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kile tunachokichagua, kile tunachokiwekeza, matunda yake ndiyo tunayoyavuna. Sasa leo tutalinganisha hawa wawili. Tutalinganisha hawa wawili, tutalinganisha nabii, tutalinganisha na mwenye haki. Tuone kama ikitulazimu tuanze na kipi, tuanze na kipi. Ngoja nikwambie, nitakuomba ujifunze kujali mwenye haki kabla ya kumjali nabii.
Amina.
Nabii atakuja na cheo, atakuja na heshima, atakuja na nini, atakuja na kofia na vyeo na magari na nini. Lakini mwenye haki atakuja na matumaini ya uzima wa milele. Ni vizuri tutafute thawabu ya mwenye haki. Wewe kwambie ukichagua dini, huyo ndo nabii kimsingi. Utachagua ukubwa wake, majengo yake, sifa zake, ulinzi wa na nini. Utapata utapata thawabu ya dini. Wewe kwambie dini ni kitu kizuri na usipo Biblia inasema dini nzuri ni hii na hii. Kuna dini nzuri. Lakini kikubwa zaidi kabla hapo ni mwenye haki. Unaona hali ya hewa? Amina.
Amina.
Naomba nisifungue hapa nieleze kwa sababu tulishapasoma sana. Nipaeleze. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 6, kuna mtu alikuwa anaitwa Kornelio, alikuwa ni mtu tu wa kikosi cha Italia, mtu wa kimataifa, mtu wa mataifa, ambaye si mtu wa mbari ya Kristo, ya Mungu, sio mtu wa taifa la Mungu. Lakini alikuwa ni mtu mwenye aliye maisha yake, anatoa sadaka zake, alikuwa pia amewafundisha watu wake hofu ya Mungu na nini, lakini hamjui. Amechagua ucha Mungu lakini haujui. Unajua Mungu alichofanya? Alimletea maono akasema, kwa sababu inaonekana unapenda vitu vya kimungu na haki, ngoja nitakuunganisha na mtu anaitwa Petro, mtume wangu mkuu. Yuko hapo jirani Yafa. Atakuja. Na kweli alikuja. Kwa hiyo Mungu akisha tuona ni watu wa sherehe na party na fiesta na dunia na nini, anatuongezea mwendo katika hilo eneo. Lakini akisha tuona, wewe mwambie sitaki kujisifia na mimi ni nani mpaka nisifiwe na nani? Mimi anana. Lakini nitatoa mfano. Mimi ni wakati nipo kwenye makanisa ya wanadamu. Nilikuwa najaribu kidogo kutafuta kweli. Wakati huo nikanunua na kitabu sijakileta hapa kinaitwa King James. Nikawa najaribu kisoma, wakati mtu yuko mbele anahubiri anaruka na mimi nikawa naona kama vile sishibi. Nikawa wakati huo nainamisha najisomea maneno yale na nilikuwa sijajua hata kusoma Biblia kwa utaratibu, labda nianze kitabu mpaka kitabu na nini. Nikamwambia Mungu akishaona kama Kornelio akakuona kuna kitu cha haki unakitafuta, anakupa thawabu. Wewe kwambie thawabu ya mwenye haki ya kwanza ni uzima wa milele, ni wokovu.
Amina.
Ni wokovu. Wewe huwa kuna mawili pale nilikuwa na machaguo, ngoja kwambie. Kuna nabii alikuwa pale anafanya kazi zake za kinabii. Na manabii walio wengi kwenye Biblia wengi walikuwa ni manabii wa uongo. Kama yule aliyekuwa anahubiri alikuwa ni nabii wa uongo. Wanamleta mwingine anamwambia sijui ni Adamu Haji, sijui ni Msomali aliyekimbia vita. Sijui ushuhuda wake. Ngoja kwambie, ushuhuda mkubwa ni maneno la Mungu. Siwezi nikamhukumu sana na siko hapa kwenye kuhukumu. So, lakini huwezi ukawa umemwongokea Mungu lakini kila siku umevaa kanzu madhabahuni eti ndio unataka kutuonyesha kwamba ulikuwa Muislamu. Eti ndio ndivyo inatakiwa iwe. Kwa vile nilikuwa Mkatoliki niwe natembea na lile kofia liko hivi. Livue. Vua huo mkanzu huo. Biblia inasema ole jihadharini na waandishi na wanasheria wanaotembea wamevaa mavazi marefu ya kufika mpaka chini. Hizo kanzu. Na kama unataka kutumia Biblia, natoa mfano wa mtu huyo ambaye au manabii hao. Kwa hiyo kulikuwa kuna kuchagua manabii hao Lakini kwa kuna kuchagua haki ya wokovu, nataka kujua zaidi. Siko pale kuona kelele inayorushwa pale, inayoruka madhabahuni. Niko kanisani nijue mapenzi ya Mungu na sijapata wa kunijulisha. Mungu anakuletea Petro kutoka Yafa, anakujulisha.
Amina.
Nafikiri ndio story yako na wewe mama. Si ndio? Ndio, mimi na uhakika. So tulipokutana ilikuwa katika mazingira haya. So kwanza alikuwa huamini kama tumekuja kwa ajili yako. Na sisi hatukuwa tumekuja kwa ajili yako, tulikuwa tumekuja kwa ajili ya watu waliokataa wako pale. Unakumbuka vizuri. Inasema katika kitabu cha, kwa hiyo mtu huyu alikuwa amechagua kweli, huyu Kornelio akapata thawabu ya mwenye haki, akapata uzima wa milele kwa sababu alikuwa amechagua amechagua njia ya haki, akapewa wokovu. Ndio thawabu ya thawabu ya mwenye haki. Nikusomee thawabu ya mwenye haki. Ukisoma katika kitabu cha Warumi anasema bali Warumi mwisho kabisa 6:23. Wewe nisome pale usikie thawabu ya mwenye haki. Huu mstari sikuwa nimeweka, lakini tunapohubiri Mungu anaendelea kutudodoshea jumbe ambazo hata hatukuwa tumezifikiria. Na hata hizi sizileti mwenyewe, inakuwa nimepewa na Mungu wetu. Nani? Mimi nasema katika kitabu cha Warumi 6:23 kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Unaona kwamba karama ndio karama ni kama malipo, thawabu, majibu, matokeo, ni uzima wa milele.
Amina.
Anachotaka kutuambia kabla sijaenda mbali ni kwamba katika maisha yetu labda hujaokolewa au umeokoka lakini unaitafuta haki ya Mungu. Tunavyoendelea ngoja nikwambie, haki inakuja na gharama juu yake. Hakuna haki inayopatikana kwa wepesi. Iwe ni haki ya Mungu. Ngoja nikwambie, haki ya mbinguni tulio nayo ilipatikana kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Ngoja nikwambie, sio peke yake, na mitume wake pia wengine waliumia tukaipata.
Amina.
Paulo alichapwa sana ili kusudi injili iandikwe. Kristo alikufa, akaenda jehanamu siku tatu mchana na usiku. Inasema he descended in hell kulipa hayo yote. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 22 ndio mlango wa mwisho wa hicho kitabu kinaishia 22. Mstari wa 20 mpaka 23. Ngoja nifungue pale kwa sababu ni sehemu ambayo watu hawajaizoea sana. Ngoja nisome. Nisome Zaburi, sio Zaburi, tumesema ni Wafalme. Wafalme wa Kwanza mlango wa 22 ndio mlango wa mwisho. Mstari wa 20 mpaka 23. Ngoja nisome pale, anasema hivi. Anasema Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu? Bwana mwenyewe huyo. Na anasema ili akwee Ramothi Gilead akaanguke. Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatokea pepo. Akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, kwa jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Mstari 23. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hao wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Unaona, Ahabu ni mtu alikuwa anatafuta uongo. Na ametoka kumpiga nabii wa ukweli anaitwa Mikaya, na wamemsumbua tu, wamemtoa huko aliko Mikaya, Mikaya akaja. Wakati huko njiani akasema, sasa uende na wewe ukaseme, useme kama walivyosema manabii wengine. Mikaya akasema, mimi nitasema nitakachoambiwa na Mungu, nitasema haki itakavyokuwa iwe hivyo. Alipofika pale akasema, "Hey Mikaya, tuambie twende vitani." Walikuwa na Yehoshafati mfalme. Akasema, nendeni vita mmeshavishinda. Akasema, muongo wewe. Hiyo hujawahi kutabiri vitu vitamu kwangu tangu uzaliwe. Sema ukweli. Mikaya akamwambia, nimeona wana wa Israeli kama kondoo juu ya mlima waliopotea wasio na mchungaji. Unaona sasa? Hiyo ndio ukweli wenyewe, alafu huniambia juu vitu vizuri. Yaani ukimwambia mbele umemkosea, ukimwambia nyuma umemkosea. Mikaya ikabidi afungwe. Wakasema wewe nenda kamfunge Mikaya. Twende vitani utamfungua tukirudi. Akasema okay. Kama nikufia gerezani nitafia, kwa sababu kurudi hamtarudi sasa. Kwa hiyo maana yake anasema iwapo kama mtarudi anyway.
Nataka kusema ni kwamba Kornelio anachagua haki. Mungu anamletea nani? Petro. Anampa wokovu. Alikuwa amepungukiwa wokovu. Matendo alikuwa ameshayapata. Kwa unaweza kuwa na matendo mazuri bila wokovu na ni wengi wenye hiyo hali. Lakini akiwa amejengwa juu ya kiu ya haki, Mungu atatupa haki ambayo ni uzima wa milele.
Amina.
Alafu kuna Ahabu naye, ni wote ni viongozi wakubwa. Mmoja na agano la kale, mwingine agano jipya. Ahabu yeye anatafuta uongo, Mungu anasema okay. Wala Mungu watumishi wa Mungu wako tayari. Pepo likatokea likasema Mungu anatafuta mtu wa uongo. Nafanya nini hapa? Ngoja niwahi nikawajibike. Ehe, nani atamdanganya? Au ni mimi hapa? Mzee, usihangaike nipo. Ehe, utafanya fanyaje? Anasema nitaenda nijipretend, nitajifanya kuwa ni pepo la uongo niingie kwenye midomo ya manabii. Sana wasikiliza. Amechagua manabii. Haya. Sema nenda kamdanganye. Yaani huo mpango perfect. Hamna, yaani uko sawa. Pepo uko safi. Kweli mheshimiwa hakurudi salama, alikufa. Wewe kwambie ukichagua nabii, na mara mingi manabii wengi ni wa uongo. Wewe kwambie kwanza kwenye agano jipya nabii sio jina la agano jipya. Ni kama ambavyo hatutumii kafara ambazo zilikuwepo kwenye agano la kale. Ni kama ambavyo hatuna sabato ya siku. Nani mwenye kunisikia? Na nabii ni kama ambavyo hatuna mambo ya kuosha mikono na kutawaza inaitwa wanafanya Waislamu. Havipo kwenye agano jipya. Na nabii moja wapo. Sio mhudumu wa injili, ni nabii ni kama kwenye agano jipya ni kama mtumishi tu, ni neno unaweza kulitumia. Hapa nipo na mimi nabii wa Bwana, lakini sio jina langu kuu. Wala sio kuhani, japo agano jipya linatuita kuhani. Agano jipya lina mtume na mitume wa Mungu aliwachagua akiwa duniani, Kristo akiwa 12. Lina mhubiri wa injili, mwinjilisti, lina mchungaji, lina mwalimu, hivyo ndio vyeo vyetu. Na sio vyeo kwa maana ya vyeo, hapa ndo majina ya utumishi wetu. Nani yupo pamoja na maneno haya?
Amina.
Tuone tunachokichagua ndiyo thawabu tutakayoipata. Wewe kuulize wewe unayenisikia kutokea mbali na wewe ulioko hapa. Nikianza na hata nafsi yangu. Umechagua haki ya uzima milele. Umeamua kabisa wewe nikwambie unaweza ukahangaika na kutafuta kujua wokovu na kupata ule wokovu ukatafuta miaka 5. Ngoja nikwambie mimi wokovu ni utafuta muda mrefu. Sio kwamba nilikuwa active na utafuta, lakini nilikuwa na kiu ya kutaka kuijibu. Anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kiu na wenye njaa, nanyi mtakunywa na kushiba.
Amina.
Na mito ya maji itabubujika kutoka miilini mwenu. Ukiwa na hiyo hali. Lakini wewe leo kazi yako ni kuhakikisha umepata cheo kanisani, umechaguliwa, umekuwa mwenyekiti, unataka ukifa waanze kuorodhesha vyeo vyako. Alikuwa hiki akawa hiki. Wakati yuko hiki akachaguliwa na hiki, akafika sehemu vyeo kama vimemlemea. Watu utapata thawabu ya vyeo ndugu yangu.
Amina.
Tafuta haki, tafuta wokovu. Haya maneno tunayasema hakuna gharama unayoyalipia ndugu yangu unayonisikia. Hiki kinywa kinasema naka ukiwa mdomo. Nimewambia kabisa na nguvu sina, nimechoka hapa nilipo, niwaambie ukweli. Lakini haya maneno ni yako ndugu yangu. Haya maneno ni yako ndugu yangu. Unayenisikia, sikujui, sikuoni ulipo, ni maneno ya Mungu. Ukitaka kujua sio ya kwangu, angalia umealipia shilingi, nimekutoza senti. Nimekwambia, nimeweka namba ya simu, nimeweka M-Pesa, sijawahi kupokea hela ya mtu yeyote yule kutokea huko mbali. Kiacha nyingi ilitoka huku ikaenda huku.
Amina.
Ndicho kipimo kwamba Paulo anasema siwatafuti ninyi. Anasema sitafuti vitu vyenu na watafuta ninyi. Nawaambia ukweli. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango ule wa pili, sorry. Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari ule wa 10 na 11 anasema hivi. Wathesalonike 2.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waamini uongo. Ni muktadha ule ule kwamba watu walikuwa kama wako kwenye dini lakini hawakuwa wanatafuta kusikia kweli. Mungu anasema okay, kwa sababu hawataki, yani wapo lakini ukiangalia lengo sio kweli. Ngoja ni wape wanachokitafuta, akawaletea nguvu ya upotevu ili kusudi waweze kusikia uongo na kuupenda. Wewe kwambia leo masikio ya Wakristo yanasikia radha sana yakisikia uongo, ndio sio?
Ndiyo.
Sana. Yaani yanakunwa kweli kweli. Uongo wa baraka, uongo wa kutapishwa nyembe na uchawi.
Amin.
Wanapenda kweli kabisa.
Amin.
Ne. Ngwambie ampokee nabii atapata thawabu ya nabii. Ampokee mwamposa atapata thawabu ya mwamposa. Mpokee Yesu, awapokee manabii hawa wa mabilioni na matrilioni wa Dar es Salaam atapata thawabu yao. Ya, sijui ni lini. Nachoweza kuambia hutaipata leo na kesho au utakuwa unaendelea kuikusanya, lakini utaipata wakati fulani na utakuwa una uwezo wa kuirudisha. Ni kama umeshanunua kitu feki, utakaa nacho hutakirudisha dukani au utakipokea. Nani yuko pamoja na neno hili?
Amen.
Ndio. Mwenye haki ampokee mwenye haki, anakuwa anapokea haki ya Kristo. Jina jingine la haki ni kinyume cha hukumu. Haki na hukumu. Na hatia. Kwa hiyo mtu anayempokea mwenye haki anapata thawabu ya mwenye haki, anaipata ile haki, na ni haki ijulikane vizuri, sio haki yangu wala ngoja nikwambie, Biblia inasema hakuna mwenye haki. Hivi mtu anaweza kupa kitu ambacho hana? Yeye ni mwenye haki. Lakini sio haki yake, kwa sababu hana haki yake, ana haki ya nani? Ya Kristo. Ngoja nikusomee usikie mwenye haki yake ni nani. Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 mstari ule wa 9 anasema hivi. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha, nimesema 3 Wafilipi 2 3 nilikuwa 2 9 3 9 3 9. Anasema tena nionekane katika yeye, akimaanisha Yesu Kristo, Mungu Baba na kadhalika. Nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa jinsi ya imani. Tunapopokea mwenye haki, mwenye kutuletea injili ya wokovu, mwenye mahubiri ya neno la Mungu, tunakuwa tunapokea haki ya Kristo, ya msamaha, ya uzima wa milele na vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Nabii atakuja, manabii wengi wanakuja na madeni, anakudai hiki, anakudai hiki, anakudai. Lakini vile vile tutakuja kugundua kwamba sio kila nabii ni mbaya. Pana. Ila nabii ni kama nabii wa kweli anatakiwa abebe haki ya Mungu. Na sio wengi wanaofanya hivyo. Na ukiangalia Biblia inapoongelea habari za manabii kwenye Agano Jipya na la Kale, utakuta walio wengi wanatajwa kama watu wabaya. Kwa sababu ukiangalia, kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tulipokuwa tunasoma 22, turudi nyuma kwenye mstari mlango wa 18 au 19 hapo. Kwa kuna manabii wako 450. Au hapa tulipotoka kulikuwa kuna Mikaya nabii mmoja na manabii wengine 400 na zaidi. Hawa 400 waongo, huyu mmoja. Hivi tukisema kwamba manabii ni waongo kwa kuchukulia wingi wao wale waongo, tutakuwa tumekosea kufanya nani? Mahesabu. Na vipi huku Elia alikuwa peke yake, kuna manabii wengine 450 wa Baali, yeye ni nabii pekee wa Mungu. Yaani tunaweza kusema kwamba manabii walikuwa wanabeba taswira ya uovu. Lakini kuna manabii wa Mungu. Lakini wewe kwambie hakuna mwenye haki anayebeba taswira ya uovu. Haki ni haki. Haki ni ucha Mungu. Haki ni wokovu. Ni uzima wa milele. Haina tashwishi ndani yake, haina mixture, haina mchanganyiko. Haki hiyo. Lakini nabii unaweza ukapata 450 waovu ukapata mmoja wa kweli. Pia Picha inayokuja haraka haraka, manabii walio wengi ni waongo. Leo hii watu wanaojiita mitume na manabii wape asilimia za ukweli na uongo. Uongo asilimia ngapi kwenye 100? Nyingi. 99 nimesikia. Pointi ngapi? 9. Haya. Kwa hiyo tuwe makini. Tuende katika vipengele kadhaa. Huwa napenda kupasua somo katika vipengele vidogo vidogo ili kusudi niendelee kueleweka zaidi. Ampokee nabii. Leo hii watu wanataka unabii. Sio haki. Haki ni nini? Si neno la Mungu na mazao yanayotokana na neno la Mungu. Nenda katika kanisa la watu waone unawapangia mistari. Mimi mtu akija na maneno mengi ya Biblia yakafika 10 20, lakini nikakuta anayatumia vibaya, nitamchukia. Bora aniambie siasa ijulikane. Wewe kwambie leo mimi sina vita na wanasiasa sana. Je, wanafanya vizuri? Hapana. Wanafanya makosa mengi na mabaya na watahukumiwa kwa matendo yao. Lakini nina vita vikubwa na watu wa dini. Kwa nini? Kwa sababu anataka kutumia maneno ya Mungu vibaya. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ukienda na neno la Mungu katika haki ya neno la Mungu, unakuwa unatafuta kukataliwa zaidi kuliko anapokuja nabii ambaye anakuja na maneno. Mara nyingi nabii, naomba wewe nenda kakae, njoo kakae hapa. Wewe njoo kakae. Simama. Ni michezo. Simama. Nenda kakae. Umenipotosha, umenitoa kwenye reli. Inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 13. Ule mlango unaitwa ni mlango wa upendo, charity. Upendo haujivuni, haufai, uhesabu mabaya, fanye nini? Mlango wa 13. Ukisoma mstari wa 8 anasema hivi. Mstari wa 8 anasema hivi. Upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwapo unabii utabatilika. Anakuambia neno la unabii, wakati mwingine maana nzuri ya neno la maana nzuri ya neno unabii ni neno la Mungu. Lakini maana iliyozoeleka na ambayo Yesu anaisema hapa ni wale watu wanaobeba huduma ya dini. Na kwa sababu walio wengi wanabeba huduma ya dini huku wakionekana ni wanabeba unabii wa neno la Mungu, lakini wanakuwa wanabeba leo hii manabii wa leo wanabeba nini? Wanabeba utabiri. Hey, nabii wa Mungu niko hapa. Ninaona pale wanatayaka vyeo kwanza, wanaanza na vyeo. Wanakuja na mali. Wanataje, wakati mwingine wakiona hamtoitoi vizuri, mifuko imefungwa, wanaanza kutaja mapatilizo na hofu. Mambo ya kutisha. Ninaona watu ambao hawako makini hapa. Unaona vilio. Naona familia mbili ziko kwenye mkondo wa vifo mwaka mzima. Wewe ambaye unajiona mauti na kuzingira zingira. Muone nabii. Hapo ujue zimekutoka ndugu yangu. Zimeondoka. Ujue hapo tayari umeshaingia kwenye mfumo. Umejaa kwenye mfumo. Yule anasema unabii ukiwepo utabiri wa nini? Anasema utakoma. Wewe kwambie haki ya Mungu inadumu milele. Yule anasema. Nani anaweza kaelewa somo ninalofundisha leo? Tujue kuchagua hata kama vyote ni vizuri, unabii sio mbaya moja kwa moja. Lakini tuanze na haki. Tuanze na wokovu na mazao ya wokovu. Luka 6:22. Kuko na manabii wa uongo. Luka 6:22, ngoja nikusomee pale anasema Luka mlango wa 6 mstari ule wa 20 na ngapi na mbili, anasema hivi: heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana Adamu. Mstari wa 26 anasema ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao Waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Nabii inaonekana manabii wa uongo walikuwa wengi na wakasifiwa sifiwa sana. Wewe niulize, leo hii wewe nikwambie ujumbe unaopata kwenye mstari moja kwa moja. Watu wanao wasifia manabii wakaamkia kwa manabii makanisa yenye kutukuza mambo utabiri na nini na nini. Wanapata hii thawabu. Ole, wanapata ole. Kwa sababu wamewasifu na kuwatia nguvu na kueneza unabii wa uongo na mahubiri ya uongo kama ambavyo walifanya wale wa zamani. Nani amesikia maneno?
Amina.
Tunaona manabii hawasemi vizuri vizuri kivile na ni kwa sababu walio wengi. Je, hakuna manabii wema? Wewe mimi mwenyewe hapa nilipo, jina jingine langu ni nabii wa Bwana. Lakini sio jina langu kuu. Mimi napendezwaga na mtu anayeniita mtumishi. Kabla hajaniita sijui cheo gani. Si cheo cha kitaaluma fulani. Sijui cheo cha mchungaji, si nini. Niite mtumishi tu. Mtumishi ni mtumishi wa haki, wa neno la haki la wokovu. Basi ndio kazi yangu. Funuo 19 19 mpaka 20. Kwa kuna nabii wa uongo pamoja na mpinga Kristo wanatupa, sina muda kwenda huko, kitabu nacho nishakifundisha mnakumbuka. Wanatupa katika zile ziwa la moto na ni nabii anayetupa. Unadhani kwenye ziwa la moto wanaweza kaenda mwenye haki yote yule? Hapana, mwenye haki akanyage kwenye ziwa la moto, kwenye hukumu ya Mungu. Kwa sababu ni mwenye haki. Ampokeaye nabii atapata. Ukipokea nabii wa Mungu unaweza kupata na haki ya Mungu, kwa sababu nabii wa Mungu wa kweli atakuwa amebeba haki ya Mungu. Lakini unabii kwa picha kubwa ni mambo ya nabii alikuwa hafundishi wokovu, alikuwa anafundisha maisha ya duniani, na walio wengi maisha ya duniani yao ni utajiri, tamaa, na uvuvio wa kishetani sasa hivi umeingia. Ama nabii waliojaa hapa Dar es Salaam, ni roho gani ambaye yumo ndani yao? Roho wa Mungu? Hapa. Nabii wa nyembe. Nabii anayekuambia kwamba kuna adui yako anayekusumbua, nenda kaangalia alipokanyaga, hasa akiwa amekanyaga akiwa anatembea bila viatu. Chota ule mchanga leta. Alafu watu wanahudumu pale na wanaweka maisha yao hapo. Jamani, wanadamu, sikia sauti hii. Leo nasema kama neno la Mungu linavyosema katika Ibrania 2 na 3 sehemu tofauti tofauti. Leo kama ukisikia sauti ya Bwana, usifanye migumu mioyo yenu. Amina.
Amina.
Kwa tunaona nabii anatupa katika kwa dunia alikuwa anaonekana wa Mungu, anafanya miujiza, Biblia inasema hata anashusha moto kutoka juu mbele za wanadamu. Si ndio watu wanachokitafuta makanisani? Wewe mtu mkuu kuliko wote kwenye wakati wa Kristo alikuwa ni Yohana Mbatizaji kwenye habari za utumishi. Anasema ni mkuu kuliko wote waliozaliwa na wanawake. Lakini ushuhuda unaonyesha kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 10 mwisho anasema Yohana hakufanya muujiza hata mmoja. Lakini alikuwa mwenye haki. Hebu nikusomee manabii hawa. Habari za manabii. Luka, Mika. Nitaka kusema Luka. Mika. Mstari mmoja wa ajabu sana. Naomba kama unaweza kufungua pale. Sasa Mkristo mwambie itafute Mika. Mbona anaweza akapita pita. Mika, itafute Mika ndugu yangu Mkristo. Mika kwenye manabii wadogo pale mwishoni mwa Agano la Kale kuna kitabu cha Mika kimefuatana na Yona na Mika. Mika mlango wa 2 mstari ule wa 11 Biblia inasema hivi. Ngombe hii ndio hao ndio Wakristo wa leo. Hebu wasikilize Wakristo wa leo. Mungu anawasema miaka kama 2000 na kitu nyuma, lakini akiwasema unaona kabisa kawasema leo leo. Yaani hakosei nukta. Sikiza Mkristo wa leo ni huyu hapa. Mtu akienda kwa roho ya uongo, akinena maneno ya uongo, akisema nitakutabiria habari ya kutabiria, hayo ni kazi ya manabii na manabii hao.
Nitakutabiria habari ya mvinyo na kileo. Yaani kwa lugha nyingine ni nyakati hizo, lakini leo nitakutabiria utajiri na magari na majumba. Yaani ndio unaweza kuweka haya maneno, maana ya kuhubiri unaweka vile vitu vya wakati huu. Anaendelea anasema mtu huyo atakuwa nabii wao watu hawa. Mwanzo akatokea mtu akawa anasema uongo, anajiinua anafanya kabisa, ukimwona huyu ni muongo, lakini akaanza kuambia vitu wanavyovitaka, utajiri, kazi, viwanja, nyumba, akawaambia akawatabiria, lakini ni kwa uongo. Anasema huyo mtu atawapata moja kwa moja na M-Pesa watamjazi.
Amin.
Amina.
Amin.
Thawabu ya nabii. Ukimpokea nabii wa uongo unapata uongo, ndio sababu yako. Ukipokea nabii yule nabii mkuu wa uongo wa mwisho anatupwa katika ziwa la moto. Biblia inasema walitupwa naye wale watu. Hata kama basi ni kwenye hukumu inayofuata, mlango wa 19 mlango wa 20 unaofuata pale. Wewe nabii wa uongo hapeleki watu kwa Mungu. Manabii hawapeleki watu kwa Mungu hao mnao. Mimi nasema katika kitabu cha Yeremia kulikuwa kuna manabii wema. Sita, lakini ni wangapi? Ngoja niulize, leo hii mtu anaye unaweza kumpata mhudumu wa injili wa Kitanzania hapa Tanzania. Tuanze na Dar es Salaam, ni kubwa na watu karibu milioni 8 kwa sasa. Niulize. Unaweza kumpata mtu anayejiita nabii ambaye anahubiri kweli? Humpati. Ndio sababu ukimpokea nabii unapokea uongo wake. Na tuende katika kipengele cha pili kinachosema ampokeaye mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Ngoja nianze tusome kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 50 anasema hivi. Sikiliza pale. Huu ndio mstari mkubwa wa kuanzia nao. Matendo ya Mitume 7:52 Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 52 anasema hivi. Ni yupi katika manabii au ni wale manabii wema sasa ambaye baba zenu hawakumutesa, hawakumuudhi, nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki? Mwenye haki hapa anasema ni nani? Ni Yesu Kristo. Nikwambie, mtu anapokuwa anabeba ujumbe wa Mungu wa haki au wa mwenye haki, kwa sababu hakuna mtu ambaye nabii sana anaweza akahubiri haki yake mwenyewe, akahubiri unabii wake wa kichwani mwake na uongo wake, lakini mwenye haki hana haki yake mwenyewe. Anabeba haki ya Kristo. Kwa sababu mwenye haki ni Kristo. Ndio sababu anasema yule mwenye haki, hajasema wale wenye haki, anasema yupo mmoja tu. Nikwambie tuna haki moja tu, haki ya Kristo. Sio ya mitume, sio ya manabii, sio yangu wala sio hata kuna watu wengine wanataka akitembea mbele za watu aonekane ni mwenye haki. Anatembea hivi, anatembea hivi, anafanya hivi muda wote, anafanya hivi, anafanya hivi. Na hata kama ni wale wake zao wanatembea wako hivi, wamevaa na vitambaa vyeupe, ukimuona ni mtawa mtakatifu wa Mungu. Wakati unakuja. Mimi nasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa 10 mstari wa 39. Mwishoni mwa mlango wa 10 wa Waebrania. Anasema hivi: mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukishasikia kitu kinachohusu imani katika Kristo, maana yake nyingine ni wokovu, ni mambo yampendezaye Mungu. Anasema Biblia inasema kwenye kitabu hicho hicho mlango unaofuata, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nikwambie ukipati kwa manabii. Manabii wanapendeza matumbo yao. Funuo 19:11. Funuo 19:11, msikiliza. Funuo 19:11 anakuja Kristo kutawala ile miaka 1000. Anasikiza anavyokuja. Anakuja akiwa amebeba taswira ya haki. Kwa maana kwamba haki inatoka kwa Kristo, kutoka kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, lakini imetufikia mpaka wakati huu kupitia kwa Kristo. Haki ni ya Ni utukufu wa Mungu. Ni kazi ya Mungu. Lakini imetufikia kupitia kwa Kristo. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na huku mbele vazi lake lilikuwa limeandikwa kweli na haki. Nini taswira? Ampokeaye mwenye haki, kwa lugha nyingine anakuwa anampokea Kristo. Wewe ngombe ukimpokea Kristo umepokea uzima wa milele, umepokea wokovu.
Amina.
Na vitu na mazao mengine mazuri yanayokuja na hilo. Of course, wakati mwingine mateso. Kwani Yohana Mbatizaji alikuwa hakumpokea Kristo? Maisha yake yaliendeaje? Vizuri sana? Hapana. Tunasema katika vitabu vya Agano la Kale, ukisoma kwenye Yeremia, sitaacha kuisoma mistari kwa sababu ni migeni kiasi fulani, lakini niisome Yeremia 33:15. Sikiliza. Tunaposema mwenye haki tunamaanisha Kristo, na wenye kubeba wanakuwa wanabeba Kristo katika ukamilifu wake. Yeremia 33:15 Biblia inasema hivi: Katika siku zile na wakati ule nitamchipushia Daudi chipukizi la haki. Hiyo ni taswira ya Yesu Kristo. Hajamuita chipukizi la nabii. Of course jina jingine la Yesu Kristo ni nabii wa Mungu ndio na nini, lakini sio jina lake kubwa. Kwa sababu sio ujumbe wake, ujumbe wake mkubwa ni haki. Inakaa ndani yake. Chipukizi la haki. Anasema kwenye Yeremia 23. Anairudia pale Yeremia. Kwa hiyo ninachotaka kuonyesha mistari yote inaposema habari za kumpokea mwenye haki inakuwa naongelea habari za kumpokea Kristo. Na Kristo hakupi vitu vingine, kwa kitu cha kwanza anachokupa ni uzima wa milele.
Amina.
Vitu vingine anasema nimekuja ili kusudi wawe na uzima na kisha wawe na utele. Watu leo hii wanataka kwenda kwa Kristo awape kazi basi, wakimaliza wapishane barabara. Yapite huko yapite huko. Akishawapa kazi, akishawapa mchumba, akishawaponya ugonjwa, akishafanya nini, na wakati mwingine anayefanya ni pepo yule aliyeingia madhabahuni akawadanganya wakafikiri wako kwa Kristo. Kristo anaweza akakupa vipande vipande. Ama akupe kikamilifu ama akuache ukapate huko. Mwenye kusikia maneno ni nani?
Amina.
Yeremia 23:5 anasema hivi. Tazama, siku zinakuja asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme na kadhalika. Chipukizi la haki. Unasikia neno haki. Mwenye haki anaongelea habari za Kristo. Kuna vijana hapa wamechoka nishawaona, lakini sitamaliza kwa sababu wamechoka. Mimi nimechoka. Maneno ya Mungu lazima nituchoshe. Sio mnaenda pale mnaenda kama kwenda kucheza cheza. Ndio. Yesu alipofika kwenye kisima cha Yakobo, Yohana alikuwa amechoka, alikuwa ametoka kufanya kazi yake. Kama angekuwa ni mtu wa kulala lala angekuwa yuko sema amepumzika. Lakini alikuwa amechoka na bado alipochoka wakamletea chakula akasema siko tayari kula, nina kazi na malizia. Akasema mwalimu ule akasema sisi tumeenda kutafuta chakula ukiwa na njaa. Sasa kuna mtu kakuletea chakula. Akasema mimi nina chakula ambacho mkijui. Hamjakifahamu. Na lakini Biblia inasema alikuwa amechoka. Nani mwenye kusikia maneno haya?
Amina.
Tusonge mbele. Tuangalie mwenye haki. Tuko kwenye nimetoka kwenye Isaya 53, Isaya 53 kwa wale wanaosoma Biblia ni zile habari za mambo ya Isaya alimuona, alionyeshwa habari za Yesu waziwazi kwenye mlango wa 53. Mstari wa 11 Biblia inasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki. Nasikia ni taswira. Wewe kwambie, hivi nabii anawafanya watu wengi kuwa manabii? Anakuwa ni nabii, anawafanya watu wengi kuwa manabii? Mara nyingi haiko hivyo. Ngine kwambie mwenye haki wafanya wengi, wengi kuwa wenye haki.
Amina.
Ukibeba haki ya Kristo, wale wote wanalipokea haki ya Kristo wanakuwa nao wenye haki. Ni kitu kizuri, jifunze kupokea. Somo la leo linasema ampokee mwenye haki, ampokee nabii na ampokee mwenye haki. Jifunze kumpokea mwenye haki. Kupokea neno la Mungu, kupokea wokovu, kumpokea Kristo. Na kumpokea Kristo sio kusema alishampokea. Kristo haji kwa fikra hivi. Hapana. Anakuja kwa imani na imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Wewe kwambie, ukiona kuna sehemu ya Biblia hujawahi kusoma ujue kuna giza kubwa sana la Kristo halijakanya. Yaani kuna giza kubwa ambapo nuru ya Kristo haijakanyaga kwako.
Bwana ndiye mimi najua neno, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa. Yeah. Ni giza.
Ndiyo.
Hoja ya mwisho inasema tafuteni kwanza ufalme na haki yake. Biblia inasema tafuteni kwanza unabii. Biblia inasema penye unabii utakoma. Lakini muda wote Biblia inatukumbusha tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote. Ngoja nisome pale. Inasema Mungu anasema kitu kikubwa kabisa cha kwanza nacho. Wewe ndivyo wanadamu na Wakristo wenyewe ndivyo walivyo. Aya, tuchukulie mtu amezaa mtoto wake au watoto wake. Anaanza kwanza kuwapa ufalme wa mbinguni haki yao kwanza, au anaanza na wapa vitu vingine? Kwanza atahakikisha anawapeleka bichi wakaogelee vizuri. Atahakikisha amewapeleka vacation kwenda mapumziko. Baadaye wakikua kwa kidogo atawapeleka shule. Wewe ni wazazi wachache sana ambao wanakumbuka kuwapa watoto wao hata haki ya Mungu, wokovu.
Ndiyo.
Ndio sio.
Ndiyo.
Nitahukumiwa kwa kusema kweli. Lakini wako watakao ni hukumu. Mathayo 6 Biblia inasema mstari maarufu sana kabisa kwa mtu anayesoma Biblia. 6:33 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Mpokee mwenye haki. Na hayo yote mtazidishiwa, mengine yote yatakuja baadaye. Na hata huo unabii, wewe ukishapata haki ya Kristo, mtu Kristo aweza kanyima akakunyima hivyo viwanja. Lakini uko tayari kuvipa nafasi ya pili nyuma ya Kristo. Kuna watu wengine Kristo anakupa haki. Anakupa haki na nini, mnatembea tembea, baadaye anasema pana ngoja nimuongezee na viwanja na nimuongezee na nyumba. Aha, wakisha vipata wanabadilisha. Kristo anamrudisha nyuma, vile vitu vinakaa mbele. Mungu anasema nishawashtukia watu itakuwa si wapi hii haki. Ngoja wakae na njaa zao kusudi wakose cha kuniweka mbele yangu. Ndivyo ilivyo. Soma katika kitabu mistari miwili ya mwisho yote inatoka kwenye Rumi na nitakuwa namaliza. Rumi mlango wa 5 inasema hivi. Rumi 5 inasema hivi. Kwa hiyo ujumbe tunaopata ni huo kwamba tunapotafuta haki tunamtafuta Kristo. Na mara nyingine wala sio kwamba tunawatafuta. Kristo anatutafuta sisi. Ishu yetu, jukumu letu ni kupatikana. So hata alituma watu anasema nendeni mkawalete. Kila mtu akawa anakwepa kivyake vyake. Mimi bwana nimeoa jana tu kwa kweli. Mnaona naweza nikaa nasema okay. Nisameheni jamani nimeoa. Mwingine jana tu ndo nimenunua shamba naenda kuliangalia. Unaweza kukuta hapo sijaandikishiana, sijafanya nini wakaniibia. Nisameheni jamani. Mimi mwingine nimefungua biashara sijaweka hata mlinzi mpaka sasa hapa nilipo. Wanaweza wakaja majambazi. Ni uruhusuni na hiyo ilikuwa ni Biblia inasema ni visingizio.
Mm.
Jamani ngoja niwaambie sijisikii raha ninapo sema shutuma za Mungu, lakini nimezitoa kwenye kinywa changu kweli, si nimezitoa kwenye Biblia. Hiyo niliyosema nimetoa kwenye Mathayo 22. Sio lazima kila kitu nikifungue.
Mm.
Ngoja tuende pale kwenye Rumi. Rumi 5:1 anasema hivi. Rumi 5:1. Na tuenda kwenye Rumi 10 mstari mzito sana wa kufunga nao. Rumi 10 mstari mzito sana wa kufunga nao. Tena kwenye Rumi 5 nao ni mzito, lakini na utafuta Rumi 10. Anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki. Unaona kwamba haki inawekwa mbele, haki ya Mungu. Itokayo katika imani. Hapo anaongelea habari za kwa mtu aliyesoma soma Biblia aliyekakaa kaelewa maana ya wokovu. Wewe wame dunia hii watu waelewe maana ya wokovu. Wewe hivi unawaga kwamba unajua nitarudi hapa hapa ni kufafanulia zaidi. Hivi unajua kuna watu wengi wakisikia neno wokovu wanakuwa wamesikia kama corona. Nimekusema. Ndugu nimekusema. Nimekusema. Asilimia kubwa ya wanadamu tena Wakristo wanaenda makanisani. Wakisikia neno wokovu, taswira inayokuja ni kitu kibaya, corona, njaa. Kupanda kwa bei ya mafuta.
Na nauli nasikia zimepanda rasmi. Na yani wanasikia vitu kama hivyo wokovu. Wewe mwambie, haya maneno mazuri sana. Yesu anasema ninayajua maneno mawazo mazuri ninayokuwazia. Uona hizi ni mabaya lakini nakuwazia maneno mazuri. Waambie watu habari za haki. Haki na hukumu, hayo maneno hayo. Unaona kwamba yanachukiwa hayo. Ni maneno mazuri. Basi nasoma Rumi 5:1. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo kwa imani na tuwe na amani kwa Mungu kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona kwamba muda wote kinachotafutwa tafuteni kwanza ni haki tokayo inayokuja kwa jinsi ya imani katika Yesu Kristo. Unasikia maneno?
Ndiyo.
Hebu tufunge kutoka kwa kusoma kitabu cha hiki cha Warumi mlango wa 10. Kuna mistari fulani huwa nikitafakari naumia sana, lakini mimi ni nani? Damu yangu yenyewe haitoshi kuniokoa. Nitaokoaje? Nitasema maneno ya Mungu watakaosikia, lakini inaumiza. Na naweza kaanza na mstari wa kwanza lakini nao utafuta ni wa tatu. Naanza na wa kwanza ule. Warumi 10:1. Nasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na sala yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Anawaombea wokovu. So ukisikia maneno ya haki, umo utasikia neno wokovu litakuwa ni kwa sababu ni vitu ambavyo vinamaanisha kitu kimoja. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini sio katika maarifa. Hawa watu wamepotoka, hawana uelewa wanachokifanya. Wewe kwambie shetani anapendezwa na sana na watu wenye bidii na watu wenye utumishi na nguvu nyingi na nini, lakini wasiojua wanachokifanya. Leo hii kuna dini wanaweza kuambia kwamba ukienda ukaua watu sehemu fulani ukajilipua labda umebeba bomu, siku unafika kwa Mungu. Hiyo si bidii hiyo. Si juhudi hiyo. Tukubaliane ndio sio?
Ndiyo.
Lakini ni kwa jinsi ya maarifa. Ni ujinga.
Ndiyo.
Ndio. Sasa tusonge mbele. Anasema Paulo alikuwa anaongelea habari za ndugu zake wa damu ambao ni Wayahudi au wa Israeli kwa ujumla wake, japo yeye alikuwa Mbenyamini. Anasema ninaumia. Na nyuma alikuwa ametoka kusema kwenye mlango wa 9, ni mistari ambayo inaendana na mlango wa 9 ndo anasema nasema kweli katika Kristo. Nitarudi hapa kwenye 10 lakini nirudi 9 kidogo kuunganisha hizi hoja. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamiri yangu inanishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Anasema kwa sababu, na anaendelea mbele anasema kwa sababu ya taifa langu ambalo naliona liko linapotea wakati ndilo lilikuwa limefanya nini? Lilikuwa limelengwa liokolewe la kwanza. Na anasema baada ya hapo wokovu unawaruka unaenda mbali. Nenda bonde la ufa huko nchi za mbali. Na niko pamoja na mimi.
Amen.
Kwa hiyo mlango wa 9 anawahurumia na anasema nilikuwa natamani niweze kukatiliwa mbali na Mungu, yani ni kama ni hukumu nipotee ili kusudi hawa watu walio wengi waokolewe. Mungu naye anasema hapana, kila mtu atahukumiwa kwa dhambi yake. Paulo hata ukifanya fanyaje, na Musa alitaka kufanya hicho kitu. Akasema naomba uniue mimi hawa uache. Akasema nitaua wale wote waliokosea. Musa wewe hujakosea. Musa anasema nichukue mimi, anasema hapana. Kila mtu atahukumiwa na mambo yake. Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Nikwambie tutawahubiri watu lakini hatimaye masikio ya watu, imani za watu ndizo zitakazowahukumu. Kwa hiyo anasema hiyo, kuna mtu ambaye anaweza akajisikia hukumu tukiongelea habari za wokovu na uzima wa milele? Haipo. Kama muamini Bwana Yesu Kristo unakuwa huko. Yaani unapita mle kama vile unaelea, kama unaogelea kwenye bahari safi ya maji safi au mtoni popote. Kwa sababu ni sehemu ambayo wewe mimi nikigusa habari za usafi wa kimwili ninajijua mimi ni mdhaifu. Ninakuwa natembea yani ni kama na nyata nyata najificha ficha. Lakini inapokuja swala la wokovu natembea kwa kweli kifua mbele kwa sababu najua sina mapungufu pale. Kwa nini? Sio mimi, ni Kristo aliye kamili. Kazi ya Kristo ni njema, imekamilika katika kila kipimo.
Amen.
Lakini maisha yangu ya mwilini ni ya kwangu kwa msaada wa Mungu, lakini mwenye kuwajibika ni mimi. Hapo sitatembea kwa kifua mbele. Sasa najijua madhaifu yangu.
Nani mwenye kusikia maneno haya? Kwa mstari wa 3 anasema kwa maana, Rumi 10:3 anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Hawaijui haki ya Mungu. Na juu yake wanataka wathibitishe. Wewe kwambie leo hii wanadamu wakubali wasikubali, kianzia katika imani yao huko madini dini yao, lakini njoo hata katika maisha ya kila siku na nini tunakuwa hatuko hata maisha ya kawaida tu hatuko kwenye haki, lakini tunataka kuthibitisha haki yetu.
Ndiyo.
Unaweza kukuta nimetoka hapa niko na yule tukakorofisha na jambo.
Mm.
Tutoe mfano. Akitokea mtu independent mwenye ufahamu wa kimungu akakaa pembeni anayejitegemea, akaona kabisa kwamba yule ni mkosaji, yule ni mwenye haki, si ndio?
Mm.
Lakini nenda kukutana na yule mkosaji, unakuta anakuwa anajihesabia haki, ndio aliyeonewa, ndiye aliyefanywa mabaya, ndiye aliyefanya nini. Hiyo ni hali mbaya sana, tujiepushe hiyo hali. Wewe ukijihisi kwamba yamkini kuna namna fulani, wewe ndio mkosaji, mimi ndio mkosaji. Tusijihesabu. Ni kosa kubwa sana kujaribu kutafuta haki ambayo sio ya kwako.
Ndiyo.
Na kosa la kwanza kabisa, haki ni ya Kristo, wa Kristo tukaanza kubeba haki ya Kristo tukaifanya kwetu. Of course tunaweza kuibeba kwa sababu Kristo ni wetu au sisi ni wa Kristo, lakini lazima tujue mmiliki wa ile haki ni nani. Sisi tumeitwa mle tu. Leo hii kuna watu anakuambia mimi ndiye ninayefungulia watu na funguo za mbinguni, nafunga na kufungua wanaingia, na naweza nikaingia mle nikasema wewe uliingia vibaya, rudi nje. Na dini zao. Mungu amempa kuna mmoja si ndo papa wa makabila gani? Yuko hapo Rumi hapo Vatican. Mpaka na alama yake ni mafunguo. Mejipa funguo za kuzimu. Na utajifungulia uingie humo hutatoka.
Ndiyo.
Yeah. Nani mwenye kusikia maneno haya?
Amina.
Mungu awabariki sana, tutakuwa tumeishia hapa. Nilikuwa naongelea habari za haki, mwenye haki, na kuna haki kama hii tuliyoisoma ya kujihesabia haki ambayo sio haki yetu. Hata katika mambo tu ya kawaida, lakini haki kubwa tulikuwa tunaongelea ni haki ya wokovu, haki ya Kristo.
Amina.
Ya watu, ukitaka haki ya Kristo lisikie neno la wokovu, liamini moyoni, likiri kwa kinywa chako, omba msamaha kwa Yesu Kristo wa yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Ndio haki yako inahesabiwa. Baada ya hapo tafuta namna nyingine ya kuenenda maisha yako ya mwilini. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa wema na fadhili zako. Tuomba maneno haya Mungu yasianguke katika mawe wala yasipotee hewani, bali yakazae haki na hukumu katika ulimwengu huu kwa wale wanaosikia na wengine watakaosikia. Baba, tunakushukuru. Baraka zako ziambatane na watu wako na ulinzi wako na huruma na rehema zako. Tunaamini na